Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo na kusudi la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo rafiki, jua kabisa wazi kabisa kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga kujenga na kuimarisha imani yako, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa imani, na hivyo maisha yako ya kila siku yawe ni maisha yenye kumpendeza Mungu. Kumbuka kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi basi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Hivyo basi rafiki, fanya maamuzi hayo, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka tu somo tunalotembea nalo ni somo linalosema uponyaji na kufunguliwa ni haki yako. Na kabla tuendelea na somo letu, basi nitoe shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini vile vile kwenda kuwafundisha watu kitu ambacho wao wenyewe wamejifunza. Unapofanya hivyo, basi unakuwa umedhihirisha kwa vitendo kabisa kwamba ni mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo wewe utakapochukua kile ambacho umejifunza alafu ukaenda ukafundisha wengine, basi unadhihirisha dhahiri kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunakuandalia mafundisho. Tunasema asante kwa ajili ya maombi yenu, endeleeni kutia bidii. Tunaona matunda na matokeo ya kazi yenu. Ninapenda kuwashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisupport vipindi vya Neema na Kweli kwa fedha zao. Hakika kazi inakwenda, msichoke kufanya hivyo, endeleeni. Na naamini kabisa Mungu wangu katika kuwabariki atawabariki, na katika kuwazidisha atawazidisha, na mazao yenu ya haki ama akaunti yenu ya mazao ya haki itazidi kuzidishwa sana. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu, na ni twende kwenye Warumi 1:16. Na kabla sijasoma Warumi 1:16, nikumbushe tu kwamba huko nyuma nimekuwa nikijaribu kusisitiza na nitaendelea kusisitiza tena kwamba sio wewe unayemsubiria Mungu akuponye na kukufungua, bali ni Mungu ndiye anayekusubiria wewe ufanye maamuzi ya kupokea uponyaji wako, kufunguliwa kwako na muujiza wako. Hivyo basi ni matumaini yangu kwamba kadri unavyoendelea kujifunza na kusikiliza, ndivyo ambavyo unachukua hatua ya kufanya maamuzi na kupokea kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Sasa Warumi 1:16 anasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Paulo anasema sioni aibu, sioni haya, sioni aibu, sioni soni kuhubiri Injili, sioni aibu kuwaletea watu habari njema. Anasema kwa sababu habari njema ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu kwa kila mtu anayeamini. Kama utakumbuka jana nilikuambia kuamini maana yake ni kukubaliana na kuchukua hatua. Kwa sababu neno kuamini katika lugha ya Kigiriki maana yake ni neno pisteo. Imani ni pistis na ile ni pisteo, maana yake anasema ni kitendo, verb kwa lugha ya Kiingereza. Na imani ni noun kwa lugha ya Kiingereza, kwa maana ya ni jina. Kwa hiyo unaposema umeamini, hakuna kuamini ambako hakuna hatua. Kuamini siku zote kuna hatua. Na jana nilijaribu kugusia kidogo. Sasa turudi tuanze mstari wa 15 pale Warumi 1:15, afu tutatiririka tena taratibu mpaka 16. Anasema hivi: kwa hiyo, huyu ni Paulo anazungumza, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa hiyo Paulo anasema yuko tayari kuhubiri Injili. Kwa nini? Mstari wa 16, kwa sababu siionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Kwa lugha nyingine Paulo anasema kwamba Bila injili kuhubiriwa, Bila mimi na wewe kwenda kuwahubiria watu injili, bila wagonjwa na waliofungwa na wenye shida mbalimbali kusikia injili ikihubiriwa kwao, hakuna nguvu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ya kufungua, nguvu ya Mungu ya kuponya, nguvu ya Mungu ya kuleta miujiza inapatikana tu pale ambapo injili itahubiriwa. Na ndio maana tunakuja kama hivi kwenye redio, tunajaribu kufundisha na kuhubiri na kutangaza habari njema ya Mungu. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa sababu hiyo, hii habari njema tunapoisikia, hii habari njema inaambatana na nguvu. Kwa hiyo inapotangazwa, kwa injili ukiichukua hii habari njema ukaanza kuitangaza, inatengeneza nguvu. Na hii nguvu kwa yule anayesikia akikubaliana na huo ujumbe aliousikia, then maana yake ni kwamba hiyo nguvu itamponya huyu mtu, hiyo nguvu itamfungua huyu mtu, hiyo nguvu itampatia huyu mtu muujiza wake ambao anauhitaji. Kwa hiyo siri ni nini? Siri ni kusikiliza tena na tena na tena. Sasa jana tukaenda tukaangalia Warumi 10, kwa sababu kumbuka anazungumzia injili ikihubiriwa kuna nguvu, lakini pia anazungumzia habari ya mtu kuamini ama kukubaliana na kuchukua hatua. Kwa hiyo ukienda Warumi 10, tujikumbushe tena Warumi 10 mstari ule wa 16 hadi wa 17, anasema hivi: lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa nikisoma kwenye Biblia habari njema, alafu nitarudi tena kwenye tafsiri ya Swahili Union Version, anasema namna hii. Haleluya. Anasema lakini wote hawakuipokea hiyo habari njema, maana Isaya alisema, Bwana ni nani aliyeamini ujumbe wetu? Hivyo basi imani inatokana na kuusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Kwa maana wengine anasema imani inakuja kwa kusikia ujumbe, na huo ujumbe unahusiana na habari za Kristo. Sasa anasema ule mstari wa 16, lakini sio wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeamini habari zetu? Sasa shida iko hapa rafiki, na nitaanza kugonga kitu. Tulisema habari njema nini? Vipindi kama viwili vilivyopita tulizungumzia, tukaangalia habari njema. Tukasema habari njema inahusu nini? Hapa chini ametuambia kwamba habari njema inamuhusu Yesu Kristo. Sasa shida tulionayo na watu wengi ambao mnanisikiliza sasa hivi kwenye redio na inawezekana tuengine kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna mafundisho mengi sana ambayo yanalenga kuponya, kufungua watu, kusaidia watu, ambao msingi wake ama mahubiri mengi sana ambao msingi wake sio Yesu Kristo. Imani ya kweli ni Yesu Kristo. Msingi wa imani ya kweli ni Yesu Kristo. Na kumbuka Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Na kwa maana hiyo basi uhakika unapatikana tu kupitia Yesu Kristo. Uhakika unapatikana nini? Kupitia Yesu Kristo na ile kazi aliyoifanya kupitia katika msalaba. Nje ya hapo huwezi ukawa na uhakika. Kwa hiyo mahubiri yote yanayozungumza kukutoa wewe kwenye vifungo, ambayo yanajikita kwenye kueleza sijui unatakiwa uvunje madhabahu, sijui unatakiwa ufanye toba ya malango, sijui ufanye toba ya mzaliwa wa kwanza, yote hayo mafundisho sio uhakika, kwa sababu uhakika uko katika Yesu Kristo. Sasa inasikitisha leo hii watu wanasema kwamba wanamwamini Yesu Kristo, na ukiwaambia kwamba imani yao inatakiwa ijikite kwa Yesu Kristo peke yake, waachane na vitu vingine, wanakasirika kiasi kwamba wanaamini watumishi wao zaidi kuliko kumwamini Yesu Kristo na mitume ambao aliwaagiza. Na hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Na si ajabu wewe umekaa hapo, ugonjwa bado umekung'ang'ania, vifungo bado vimekung'ang'ania, kwa sababu imani yako umeitia kwenye vitu vingine vyote isipokuwa Yesu Kristo. Sasa angalia jinsi Isaya anavyosema, ama Paulo anavyomkoti Isaya, anasema lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia ujumbe, na ujumbe huu huja kupitia, ama kusikia ujumbe huu kunakuja kupitia habari zinazomhusu nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo imani yoyote ambayo imejikita nje ya Yesu Kristo, hiyo imani ni feki. Hiyo imani sio thabiti. Hiyo imani ni feki. In fact, ngoja nikwambie, imani inayoponya ni ile imani inayotoka kwa Yesu Kristo, sio kitu kingine chochote. Okay, ngoja nitakupeleka sehemu mbili alafu tutarudi hapa. Twende Waebrania 12.
Waibrania mlango wa 12, ukisoma pale anasema mstari wa kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Na ili wingu la mashahidi ni hao wazee wote wa imani ambao wametoka kuzungumziwa katika mlango wa 11. Si Waibrania 11 inazungumzia imani na inazungumzia wazee wale waliotutangulia ambao waliishi kwa imani. Kwa hiyo anasema basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Kumbuka nilikwambia mafundisho ya Kristo yanapunguza mizigo, yanaleta raha nafsini mwetu, yanatuweka huru. Anasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Na dhambi tunafahamu kwenye Biblia kufuatana na Bwana Yesu anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Ukisoma Yohana mlango wa 16 mstari wa 8 na wa 9. Kwa hiyo anasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Angalia ule mstari wa pili rafiki. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Anasema tukimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hiyo imani yako rafiki inaanza na Yesu Kristo, na imani yako inakamilishwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoanza kwa imani, manake lazima mtizamo wako, focus yako lazima umwangalie Yesu Kristo. Utakapotoa macho yako ukaacha kumwangalia Yesu Kristo, ukaanza kuangalia mambo mengine, imani yako inakata. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kumbuka nilikwambia kwamba anasema sionee haya injili, kwa maana injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Kuamini ni mchakato, kuamini ni imani. Na anasema injili, habari njema, inamhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo labda nikueleweshe hivi. Sababu kwamba okay, natafuta lugha nzuri. Okay, angalia anaposema hapa. Anasema mwanzilishi Yesu Kristo ndio mwanzilishi wa imani yetu na ndiye mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hiyo imani yetu inaanza na Yesu Kristo na inakamilishwa na Yesu Kristo. Nitakapoondoa focus yangu, nitakapoondoa macho yangu, nikaacha kumwangalia Yesu Kristo, nikaanza kuangalia mambo mengine. Kwa mfano nikaanza kujiangalia mimi badala ya kumwangalia Yesu Kristo, hiyo imani inaacha kufanya kazi. Kama unakumbuka vipindi vya kama siku 3 zilizopita ama 2 zilizopita, tulienda tukaangalia story ya yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu. Sijui kama unakumbuka hilo rafiki. Na tukaangalia tukaona jinsi ambavyo nguvu ya Mungu ilivyotenda kazi na imani. Nikakwambia kwamba imani inasababisha nguvu ya Mungu itende kazi. Kwa hiyo tunasema faith gives action to the power of God, kwamba imani inasababisha nguvu ya Mungu itende kazi. Na kwa maana hiyo imani yetu, mwanzilishi wa imani yetu ni Yesu Kristo, na mkamilishaji wa imani yetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nje ya Yesu Kristo hakuna imani. Naomba unielewe hiyo rafiki. Sasa katika Agano la Kale watu walikuwa wanamwamini Mungu, maana yake Yesu Kristo alikuwa hajaja. Baada ya Yesu kuja katika Agano Jipya, Mungu mwenyewe anatuagiza imani yetu iwe kwa Yesu Kristo na sio nje ya Yesu Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana kila kitu tunachokipata mbele za Mungu ni kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Okay, ngoja nikwambie kitu hichi. Unajua hivi tunavizungumza ili tuweze kuelewana. Wokovu wako rafiki ni matokeo ya imani yako kwa Yesu Kristo. In fact, mtu angekuja akakwambia sasa hivi una uwezo wa kupata wokovu nje ya kumwamini Yesu Kristo, kama wewe umeokoka na wewe ni Mkristo, utamkatalia. Kwa sababu unajua haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu nje ya Yesu Kristo hakuna wokovu. Sasa nikwambie, nje ya Yesu Kristo hakuna uponyaji. Nje ya Yesu Kristo hakuna kufunguliwa. Sasa wewe unafahamu. Okay, labda nikuulize swali rafiki. Wakaja wakakwambia vifungo ulivyonavyo ni kwa sababu labda ya matambiko ambayo baba zako na ndugu zako walifanya, ama ni kwa sababu ya madhabahu walijenga huko kwenu. Kwa hiyo akakwambia kwamba madhabahu zinatakiwa zivunjwe. Alafu ukaelezwa pia lazima utoe sadaka, bahasha ya kaki nene yenye hela, ili waweze kuvunja hizi madhabahu. Na wewe ukachukua hatua, ukakubaliana na mtumishi, ukachukua bahasha ya kaki ukatia burungutu kule ndani, alafu ukampa mtumishi, akaja akaomba akavunja madhabahu. Naomba nikuulize swali. Je, matatizo yako yameondoka?
Si ukweli ni kwamba ulipata ahueni ya muda kwa muda mfupi sana, alafu baada ya hapo yale matatizo yakarudi. Na ulipopata hiyo ahueni ya muda, unajua kwa nini ulipata ahueni ya muda? Maana utaniambia lakini mtumishi walivyoomba matokeo yaliona, mapepo yaliondoka. Yes, najua. Unajua nini? Walivyoomba, waliomba wakatumia jina la Yesu. Kwa nini hawakutumia madhabahu, jina la madhabahu? Walitumia jina la Yesu, na jina la Yesu linapotumika mahali popote lina nguvu ya kuleta matokeo. Shida ni kwamba huyu ndugu ama hawa ndugu mliokuwa mkifanya hayo maombi ya kuvunja madhabahu ama toba ya mzaliwa wa kwanza, mlifanya mix, mlichanganya. Na Yesu Kristo hachanganywi na kitu chochote. Ndio maana nilikufundisha na kuonyesha katika Yohana 8, anasema kwamba basi mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu Kristo kama mwanzishaji wa imani yako, alafu ukaendelea kumwangalia kama mkamilishaji wa imani yako, maana yake ni kwamba uhuru utakaopata utakuwa ni uhuru unaodumu. Lakini pia Bwana Yesu alisema kwamba uhuru huo unakuja baada ya wewe kuijua kweli. Na akasema huwezi ukaijua kweli pasipo wewe kuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo mwisho wa siku rafiki, imani yetu lazima ijikite kwa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo utakapoanza kwenda kwenye vitu vingine ambavyo Bwana, okay, niliuliza kipindi kilichopita. Nataka nikusaidie ndugu ambao unanisikiliza. Wewe unaenda kuhudumia na wewe ambao unahitaji kuhudumiwa. Wapi ulisoma katika makutano ambao walikuja kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu akasema okay, ngoja, ngoja, ngoja. Leo hatuwezi kuwafungua, siwezi kuwafungua mpaka nivunje madhabahu. Leo siwezi kuwafungua mpaka niwafanyie ukombozi. Leo siwezi kuwafungua mpaka mtoe hela. Mkitoa hela hapa ndo nitaweza kuwafungua. Wapi ulisoma Yesu amesema namna hiyo? Nenda pita kwenye kitabu cha Mathayo, nenda kwenye Marko, nenda kwenye Luka, nenda kwenye Yohana. Niambie ni wapi Bwana Yesu aliwaambia watu kwamba siwezi kuwafungua mpaka mmefanya toba ya mzaliwa wa kwanza? Akasema wazaliwa wa kwanza wote waje upande huu huku. Okay, ninyi wazaliwa wa kwanza sasa tutafanya toba kwa ajili yenu. Ama akasema okay, mmekuja kwangu lakini siwezi kuwafungua na kwenye matatizo yenu hamwezi kutoka mpaka mmefanya toba ya malango. Wapi umesoma kwenye Biblia? Kama Bwana Yesu hakufanya hivyo, sisi tumeitoa wapi? Sisi tumeitoa wapi? Lakini sio hivyo tu. Wapi ulisoma mitume wanasema kwamba lazima tufanye toba ya malango? Wapi ulisoma mitume wanazungumzia kuvunja madhabahu? Wapi ulisoma mitume wanazungumzia kwamba wanatakiwa kuvunja laana ya kizazi cha 3 na cha 4? Wapi ulisoma mitume wanazungumzia habari ya kuvunja matambiko na korokoro nyingine zote? Wapi ulisoma hiyo kitu rafiki? Kama Bwana Yesu hakufanya na mitume hakufanya, sisi tunatoa wapi? Maana tumeambiwa tukimtazama, tukimwangalia Yesu Kristo aliye mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hiyo kama Yesu hakufanya, mimi na wewe tunatoa wapi hiyo jeuri ya kufanya hicho kitu? Na kama Yesu alifanya, kwa nini hatufuati kile ambacho Bwana Yesu alifanya? Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Sasa hayo mambo yote hayo unayaona yamejitokeza, yameingia kwenye kanisa. Kuna mafundisho chungu mzima siku hizi. Kuna wengine wanavunja viungu makanisani. Yaani wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Unajua kule kanda kaskazini kuna kabila moja liko pale Arusha, wakitaka kumloga mtu ama wakitaka kuingiza laana kwenye, labda kama wameibiwa kitu kwenye shamba, wamefanya nini, wanavunja chungu. Alafu madhara mabaya yanampata yule mtu, labda alienda kuiba kwenye shamba ama aliiba kuku ama aliiba ng'ombe. Leo hii kuna Wakristo wachungaji kabisa wanawaambia watu wanaenda na vyungu makanisani. Yaani kilichobakia sasa hivi makanisani, tufike mahali watu waanze kuchinja na kuku za matambiko, waanze kuchinja na mbuzi za matambiko na kondoo kanisani. Hivyo vitu wapi mitume walifanya hayo mambo? Si tunayatoa wapi? Unajua yanatoka wapi rafiki? Ni kwa sababu unakuta mtumishi huyu alienda kuombea mtu labda ana pepo akashindwa kufukuza pepo, ama alienda kuombea mgonjwa yule mgonjwa akashindwa kupokea uponyaji. Na kwa kuwa mtumishi hana maarifa, inabidi abuni vitu vingine. Lakini Biblia inasema mkimtazama mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yenu Yesu Kristo. Uponyaji unaanza na Yesu Kristo, uponyaji unakamilika na Yesu Kristo. Hakuna sehemu nyingine yoyote tunaosoma mitume ambao walikaa na Yesu Kristo walipokwenda kuombea watu, tunaona walihudumia watu kwa jina la Yesu.
Walihudumia watu katika jina la Yesu na watu walifunguliwa. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Lina nguvu na uwezo na mamlaka juu ya kila aina ya ugonjwa, juu ya kila aina ya udhaifu na juu ya kila aina ya pepo, iwe ni mzimu, iwe ni jini, kila takataka yoyote. Jina la Yesu liko juu ya vitu vyote hivyo. Na kwa maana hiyo natakiwa niwe na uhakika na hili jina, kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. In fact ameketi, mamlaka yote ya mbinguni na duniani amepewa Yesu Kristo. Uhitaji kitu kingine chochote zaidi ya Yesu Kristo. Kama umetumia jina la Yesu Kristo na hukupata matokeo, maana yake ni kwamba kuna kutokuamini ambako kuko ndani mwako, na dawa yake ni shughulika na kutokuamini kwako. Usibuni ndoto nini hadithi nyingine. Unajua saa nyingine watu wanasema kwamba nataka kwenda kukomboa ardhi. Jiulize, kama mnakomboa ardhi, kwa nini maombi yao ya ukombozi wa ardhi yakifanyika watu wanadondoka mapepo? Mimi nilidhania mapepo yanakaa kwenye ardhi. Mnaombea ardhi alafu watu wanadondoka mapepo, alafu mnasema mnaona I say kitu ni kweli. Si kweli. Jina la Yesu linapotajwa mahali popote, kama kuna mapepo, kama kuna ugonjwa, lazima viondoke. Kwa hiyo mnapoona pepo zimeondoka, maumivu yameondoka, ni kwa sababu ya jina la Yesu, sio kwa sababu ya kile kitu ambacho mmekifanya, sio kwa sababu ya ule utaratibu ambao mnauamini. Ndio anasema mkimwangalia mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yetu Yesu Kristo. Sasa nikuulize swali, wewe unanisikiliza, wewe imani yako iko kwa nani? Je, imani yako iko kwa Yesu Kristo ama imani yako iko kwenye dhehebu lenu? Maana kuna watu wengine wana mapokeo wameingiziwa kwenye makanisa yao, hawataki kuyaacha, wako tayari wapingane na Yesu kuliko kupingana na mapokeo waliopewa. Wanaamini dhehebu lao na kuamini mchungaji na mtume na nabii wao kuliko wanavyomwamini Yesu Kristo. Pamoja na kwamba wanaona anachokizungumza kiongozi wake kinapingana kabisa na Yesu Kristo, wako tayari wampinge Yesu Kristo kuliko kutofautiana na kiongozi wake. Sasa sikwambii uende ukaanze kubishana na viongozi wako, sicho ninachosema. Ila nasema hivi kwamba kiongozi wako akikwambia kitu ambacho Yesu Kristo hakusema, ama akisema na kutoa utaratibu ambao uko kinyume na vile ambavyo Yesu Kristo na mitume wameelekeza, kataa. Huna sababu ya kufuata hicho. Na tungekuwa tuko serious namna hiyo, tungeona matokeo makubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo anasema sio wote walioitii ile habari njema. Kwa hiyo leo hii rafiki, nataka utii habari njema kwamba ni Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake aliye mponyaji, anayeweza kutufungua na anayeweza kutupatia majibu ya changamoto tulizonazo. Kwa kama unasema niko tayari kukubaliana na hii habari njema kwamba Yesu Kristo ndio jibu na sio kitu kingine chochote, kwamba sio habari ya madhabahu, sio habari ya matambiko, sio habari ya kuvunja nini, sio habari ya kupelekeana, lakini ni imani yangu kwa Yesu Kristo ndio itakayonifungua, ni imani yangu kwa Yesu Kristo ndio itakayoniweka huru leo hii. Nataka niombe kwa ajili yako, alafu utaona kitu ambacho Yesu atafanya bila wewe. Wanasema waliniambia mpaka nivunje madhabahu, mpaka nisijui nivunje no, achana na hizo ngonjera. Nilikueleza historia ya Bwana Yesu mwenyewe ilikuwa ni tata. Sehemu aliyopitia walikuwa wanaabudu kila aina takataka, na hatuoni mahali Yesu akifanyia ukombozi. Ulishawasoma mahali Yesu akifanyia ukombozi? Wapi ulisoma mitume akifanyia ukombozi? Sikiliza rafiki, ni imani yako kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa kama uko tayari, shika redio yako, tia mkono wako kwenye kifua, tia mkono wako kwenye kichwa, na mimi nitaomba kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo, nazungumza na wewe ibilisi unayemtesa huyu ndugu, na kuamuru achilia mwili wake, ondoka katika huo mwili na katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alinunua hiyo roho, akanunua hiyo nafsi na huo mwili. Huna sababu yoyote ya kuendelea kumtesa wala kumshikilia. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unaondoka na maumivu yako yote na matatizo yako yote. Yes, kwa Bwana Yesu unapiga goti na unaondoka. Umenisikia? Fungasha, ondoka. Mwili katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru, pokea uzima wako sasa, pokea afya sasa. Figo nazungumza na wewe, moyo nazungumza na wewe, maini nazungumza na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nakuamuru, pokea uponyaji wako sasa. Mfumo wa damu nakuamuru, pokea uponyaji wako sasa. Uti wa mgongo na pingili zote zilizo katika mgongo nakuamuru sasa, pokea uponyaji wako. Jipange, rudi, nyoka, kaa katika sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na wewe macho nakuamuru, pokea uponyaji wako sasa katika jina la Yesu Kristo. Naamuru masikio zibuka katika jina la Yesu Kristo. Ulimi na kuamuru loose, funguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia, ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Rafiki, jaribu kufanya kile kitu ambacho huwezi kufanya. Unapojaribu kuchukua hatua na kufanya mazoezi, unapojaribu kuangalia kwamba maumivu yameondoka, hivyo ndivyo unavyoachilia imani yako. Kumbuka, kuamini ni kukubali na kuchukua hatua. Kwa hiyo nataka ufanye, kama ulikuwa huwezi kuinama, inama, shika vidole. Kama ulikuwa huwezi kunyanyua mikono, nyanyua mikono. Kama ulikuwa umelala kitandani, inuka, toka hapo kitandani. Kama ulikuwa umekaa kwenye kiti, kwenye wheelchair, inuka, simama katika jina la Yesu Kristo. Unapofanya hivyo, unaachilia imani yako na nguvu ya Mungu inaingia ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Basi rafiki, muda wetu umetuishia. Kesho tutaendelea, tuna mambo mazuri zaidi. Kumbuka tu jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.